Kupitia afisa wetu wa biashara tumeweza kuandikisha wafanyabiashara wadogodogo 502, na wiki mbili zilizopita tulikabidhiwa rasmi hivi vitambulisho na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Pwani Mhandisi Evarist Ndikilo, na yeye ikiwa ni baada ya kupokea vitambulisho kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kwa hivyo sisi kama ilivyoelekezwa kutafuta kutambua wafanyabiashara mbalimbali wadogo wadogo ambao kwa mwaka yale mauzo yao hayazidi milioni 4, ili sasa na wao waweze kupata nafasi ya kukuza mitaji yao na biashara yao bila kubugudhiwa. Kwa hivyo zoezi hili tunalifanya na afisa biashara na linasimamiwa na ofisi ya mkuu wa wilaya, na leo tumekabidhi hivi vitambulisho vitatu ikiwa tu ni ishara ya kuonesha kwamba wilaya ya Kisarawe tumeanza kutoa hivi vitambulisho. Na hili pia nadhani liko pia kwenye ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi kwamba ni lazima wafanyabiashara wadogo wadogo wajiunge katika makundi, watambulike, wathaminike na wasaidiwe ili waweze kuendesha biashara zao bila kubugudhiwa, na hivyo waweze kukuza mitaji yao na waweze baadaye pengine kuwa wafanyabiashara wakubwa zaidi na wakaingia kwenye ule mfumo ambao ni rasmi. Kwa hivyo niwashukuru, nikushukuru katibu wa kikao hiki kwa kuruhusu hii ingie kwenye ratiba yetu, na naomba nitangaze rasmi kwamba zoezi hili limeanza rasmi, na wale wote 502 ambao tumeanza nao vitambulisho wavipate kwa wakati, huku tukiendelea kuandikisha wafanyabiashara wengine wadogo wadogo katika maeneo mengine ndani ya wilaya yetu ya Kisarawe. Kisarawe safi! Asanteni.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuutaarifu umma kuwa udahili bado unaendelea kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri katika masomo yao. Ada zao ni nafuu sana, unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0754864361.